Vipi mpenzi mtazamaji, karibu na asante kwa kuifuatilia Kim Media na kuifanya ndio sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamhusu Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni mzazi mwenza wa msanii mkubwa kutoka nchini Tanzania na si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja tukielekea katika habari yetu ni kwamba siku ya leo Zari the Boss Lady ameweza kufika katika taasisi ya mifupa Moi, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, vinywaji muhimu, taulo za kike pamoja na vitu vya kula. Lakini pia Zari the Boss Lady ameweza kusema kuwa msaada huu alioenda kuutoa katika taasisi ya mifupa Moi ilikuwa ni idea yake, na kwa kuwa yeye ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti kama Crysoft na Soft Care Baby Diapers. Kwa hiyo aliamua kuungana nao, yaani ameamua kuungana na kampuni hizi ili kuweza kutimiza lengo lake. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, Zari the Boss Lady hakuweza kwenda peke yake, bali ameweza kuongozana na watoto wake Nillan pamoja na Princess Tiffah, na wameweza kuwajulia hali pamoja na kuzungumza nao. Lakini pia mpenzi mtazamaji, Zari the Boss Lady ameweza kuonekana ni mtu ambaye ana hisia kali sana za uchungu kuwaona watoto wale, kwa sababu hakuweza kuvumilia na kuamua kuonyesha hisia zake wazi wazi na kuanza kulia. Mpenzi mtazamaji, hili ni jambo zuri kwa sababu ni jambo la kijamii na ni jambo ambalo ni la kwenda kutoa msaada kwa watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme tu hongera kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia kwa upande wako mpenzi mtazamaji, una lipi la kumwambia? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja.